Bwana, karibu sana tuzungumze soka hapa. Anazungumza na Nasoro Yanga na tunazungumza vitu vingi sana vile ambavyo kutamatika kwa ligi kuu soka Tanzania bara, sherehe za ubingwa tukiona upande zote mbili, Young Africans na Simba Sports Club. Tuachie comment yako kwa hiki ambacho tunaenda kukiongelea hapa, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update nyingi sana za kisoka. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, ambapo tunakukaribisha sana katika saluni zetu upate huduma bomba kabisa. Kwa wale ambao wanahitaji huduma ya ngozi, unahitaji huduma ya kunyoa mitindo yote ya nywele, karibu sana upate huduma bora kabisa, kuanzia huduma za kunyoa nywele kwa wanawake na wanaume kwa marika yote shilingi 2000 tu za Kitanzania. Pia kuna huduma nyingine za ngozi kama facial scrub, manicure, pedicure, zote kwa bei nafuu kabisa. Fika katika saluni zetu ambazo zinapatikana pale Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi. Pia tuko pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tupo Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Tupo Mikwambe mali asili Kigamboni, Kibada shule na Tuangoma pale kwa Sako. Instagram @officialjrmtita_unisex. E bana, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akiwa anapendeza. Tuzungumze na Nasoro, sikie kile ambacho anakisema yeye baada ya paredi hizi kukamilika. Bwana, tuko na Nasoro hapa, tunazungumza kile ambacho kimetokea siku ya juzi na siku ya jana, paredi la ubingwa amekutana na Young Africans, pia Simba Sports Club walikuwa siku ya jana. Kaka, vipi? Shwari kabisa.
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Sawa sawa. Jana nilikuwa moja kati ya watu ambao nimefika pale Jangwani na ulikuwepo ndugu yangu, uliacha kazi zako ukafika pale. Kulikuwa na ishu gani jana Jangwani? Ulifika kwenda kuzuia kile ambacho kimeonekana jana pale wanamsimbazi wakipita, au mlikuwa mna shughuli nyingine?
Kwanza Jangwani jana kulikuwa na uchaguzi. Uchaguzi ambaye tawi la makao makuu ya klabu ya Yanga au wenyewe wanaita tawi la Kariakoo walikuwa na uchaguzi wao pale, na sisi tulialikwa kama watu wakwenda kuhudhuria. Mimi sio tawi langu, ila nilijua mwaliko kama kuhudhuria kwenda kushuhudia uchaguzi. Kweli bahati mzuri mzee Yusuf ndio mwenyekiti wa tawi la Kariakoo sasa hivi.
Nasoro, lakini kiujumla wana za ndani nasikia jana ilikuwa ni siku yenu ya sherehe nyingine. Mlipanga jana mwe mnakunywa supu yenu kama kawaida, mchana mpige zenu wali, lakini imeahirishwa kutokana na paredi la Simba, ratiba ambayo walikuwa wameiweka, watapita pale makao makuu mitaa Twiga na Jangwani.
Kwanza mimi niupongeze uongozi wa Yanga Africa chini ya Engineer Hersi kwa sababu juzi siku ya paredi tulivyokuwa ndani ya makao makuu ya Yanga Africa, tajiri wa Yanga, tajiri wa mpira, tunamzungumzia Said Kharib GSM, alizungumza jana asubuhi watu wanywe supu pale na mchana iwe biliani. Ila fair play ya Engineer Hersi, hekima, busara, akaambia wananchi ili zoezi tuliache kwa sababu tufanye fair play, kwa sababu mimi wananchi nawajua, ndio maana nampongeza sana Engineer Hersi. Kama jana wananchi wangekuwepo pale wanakunywa supu na Simba kile kitendo walichokifanya, basi jana ingekuwa maafa makubwa sana ndani ya ardhi ya Tanzania.
Lakini mlifika mapema pale, niliona kwenye mitandao ya kijamii wakati mimi niko airport kule na Simba, niliona mnaziba njia. Shida ni nini Nasoro, ikiwa nyie pia mnapita sana pale Msimbazi? Misimu yote hivi karibuni ambayo mmechukua ubingwa mnakatiza Msimbazi.
Yanga hakuna njia aloziba. Unajua ni uongo unaotengenezwa. Walikuwa wanazungumza sawa, Yanga uwanja watajenga lini? Zoezi limeanza, si ushaelewa? Umwagaji wa vifusi umeanza. Kwa hiyo tokea juzi Yanga wamemaliza paredi, usiku ule ule umwagaji wa vifusi umeanza, barabara ipo wazi, si ushaelewa? Na Babu Ali unakosea sana ukisema paredi la Simba. Simba hawajafanya paredi, wamefanya kwenda kwenye kikao cha harusi.
Kwani paredi ni nini Nasoro?
Ewa, ukizungumza paredi, maana ya paredi wachezaji kwenda kushare furaha na mashabiki. Si ushaelewa Babu Ali? Wachezaji kwenda kushare furaha na nani? Na mashabiki. Ambayo wachezaji wanakuwa kwenye gari la wazi na mashabiki wanashangilia pamoja. Je, paredi la Simba umeona?
Alikuwepo Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe peke yake.
Wengine walipanda bodaboda wakaondoka.
Wengine walikuwa Coco Beach pale baada ya mwisho Coco Beach baadhi ya wachezaji walikuwepo.
Wengine si walipanda bodaboda, Babu Ali, mbona zunguka zunguka?
Wale toka airport walikuwa.
Ndo hakuna paredi hapo. Kama airport wachezaji wanashuka wanaingia kwenye mabodaboda wanaondoka. Hiyo sio paredi Babu Ali. Sisi tuliwapa somo la paredi Babu Ali. Ujue Yanga anatoa somo la paredi. Gari ya wazi, wachezaji wapo juu ya gari, wanaenjoy. Si ushaelewa? Na sisi tulivyofika mitaa ya Msimbazi, jiji la Dar es Salaam lilisimama juzi. Babu Ali, jiji la Dar es Salaam lilisimama. Kariakoo alikuwa hakuna hata mtu anauza duka. Watoto wametoka wanaishangilia Yanga. Jana mambo hayo uliyaona?
Uliona picha ya Jangwani pale?
Picha Jangwani, Jangwani kuna duka pale. Wale wametoka wamekuja kukaa Jangwani. Si ushaelewa? Na mimi nimewashukuru uongozi wa Yanga kuwaacha wakae Jangwani kwa sababu sehemu ya kukaa Simba hawana. Hivyo wewe ulisikia timu gani imefanya paredi imeenda kuishia paredi lao Coco Beach zidi yao duniani? Nani ulisikia? Watu wanafanya paredi wanaenda kumalizia makao makuu ya klabu. Arsenal tuliona wamefanya paredi wameenda kumalizia makao makuu ya Arsenal London pale. PSG walifanya paredi tumeona walienda kuishia Paris. Yanga Afrika wamefanya paredi tumeona wameenda kuishia Jangwani makao makuu. Simba paredi wameenda kuishia wapi? Wamekimbia paredi, tajiri hana hela, wakaamua akimbilie Coco Beach akale miogo ya Slay.
Nasoro, moja kati ya fujo ambazo zilikuwa zikitokea Jangwani pale, wana Simba alikuwa akiimba kwamba haya mmeyataka wenyewe kwa sababu mmekuwa mkipita pale kwao na kuonyesha vitendo vya dharau mbalimbali. Kwa walichokifanya jana wanasema mlianzisha nyewe wana Young Africans.
She wangu, sisi hatuwakatazi Simba kupita Yanga. Huu ni mpira ni nini? Utani wa jadi. Hilo walichokifanya jana wao sio utani wa jadi. Babu Ali ulikuwepo, walikuwa wanarusha mawe. Cha kushangaza wenyewe kwa wenyewe wakawa wanapigana. Sasa kwenye paredi ya Yanga hayo umeona. Hadi jana sikuwa furaha, lakini baadaye ikatokea wenyewe kwa wenyewe wanapigana mpaka maaskari kuingia kati kwenda kuamulia. Ndio maana nikakwambia Yanga wanatoa somo la paredi ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Yanga anatoa somo la paredi. Paredi la Yanga hujasikia mtu kaibiwa. Paredi la Yanga hujaona Yanga wanapigana. Paredi ya Yanga hakuna sehemu iliyopita umesikia Yanga wamerusha mawe. Hii ndio maana tunaita timu ya wananchi.
Nasoro, kauli ya Ahmed Ally. Ahmed Ally alitumia Young Africans pale makao makuu yenu kama kituo cha wao kwenda kuchimba dawa.
Ujue kila mtu ana utashi wake. Sisi hatusumbui mtu ambaye hana medani ya ligi hata moja. Sisi hatusumbui na wala hatunyimi usingizi. Kwa sababu Babu Ali, duniani hakuna timu iliyofanya paredi kombe la FA. Babu Ali, duniani hakuna timu iliyofanya paredi la FA. Wale wa shamba wale wanalazimisha furaha. Yaani sasa unajitekenya mwenyewe ucheke mwenyewe Babu Ali. Kwa hiyo wale jana wamelazimisha furaha. Hakuna timu duniani ilifanya paredi la FA. She wangu, sisi tunawaambia mwakani tena.
Tena.
Ya.
Jana mimi nimeongea na Magori jana airport. Alisema msimu unaokuja tutafanya usajili mzuri, watajitahidi pengine hata makombe yote watayachukua.
Hatajitahidi hata
Mpira amesema hauchezwi mdomoni, unachezwa uwanjani. Kwa hiyo kinachoonekana uwanjani ndicho ambacho kitaleta ushindi.
aseme yeye. Sisi tunazungumza, tunawaambia mashabiki wa Yanga mwakani tena. Sisi kwa quality yetu ndani ya ardhi ya Tanzania hakuna kwenda kutuzuia kuchukua ubingwa wa Babu Ali. Na usajili unaofanywa na Yanga Afrika, she wangu, hey. Mwaka huu tumeenda kuchukua ubingwa kwa pointi moja. Haitojirudia tena hii Babu Ali. Hii haitojirudia tena. Yanga waliangalia wapi tumekosea mpaka imesababisha kwenda kuchukua ubingwa kwa pointi moja. Mwakani Babu Ali, tumuombe Mwenyezi Mungu mimi na wewe tuwepo. Sisi tunaenda kuchukua ubingwa tukikosa pointi 10 mbele au pointi 7 ubingwa tunaenda kutangaza.
Sawa Nasoro, huko tutafika kwenye usajili, lakini hapa tumalizie kwenye swala zima la paredi. Paredi la ubingwa la Simba limenogeshwa zaidi na zile ahadi ambazo zilitolewa na mzabuni wao Jayrutty. Mlizomea sana, mliongelea sana basi. Umeona kile ambacho kimetokea siku ya jana, basi lao limeonekana, basi ambalo lina mazingira mazuri kabisa, likionekana katika hali nzuri, lakini wanachofurahia wana Simba ni kwamba anachoongea mzabuni kimetimia. Wanataka wao waone na nyie ambacho kinaongelewa na viongozi wenu, swala zima la uwanja kama litatimia.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Simba
Msiba mzito. Kwa sababu ujue wana Simba, mashabiki wa Simba kama bendera. Yaani bendera inafuata upepo unapopepea na yeye ndio inapepea huko huko. Ukisema mzabuni wao anaweka ahadi. Mzabuni hapa ameweka ahadi ya ofisi, mpaka leo Simba wana ofisi.
ndio mambo taratibu yanaanza.
Kwa hiyo wao taratibu, sisi huko haraka haraka. Aliwaambia atawajengea uwanja, akawajengea. Basi limeenda kuletwa, basi limechoka. Mimi jana nimeliona basi limechoka. Limepigwa rangi lakini basi haling'ai. Yaani basi limepigwa stika lakini haling'ai.
Tena sio moja, mawili yale.
Moja mawili yote ya Simba lengesa Jayrutty mwenyewe. Wameenda kuazima mpaka Abudi nayo ilikuwepo kwenye msafara.
Ile nyingine gari yao ya siku zote.
Abudi imepigwa stika. Jana sisi tumeona Abudi imepigwa stika ipo kwenye msafara.
Simba sio na basi.
Ah. Babu Ali, Abudi imepigwa stika jana tumeona nayo ipo kwenye msafara Babu Ali.
Ndio lile sasa.
Kwa hiyo wanalazimisha msafara uonekane mwingi, wanaenda kukodi magari. She wangu, sisi hatukusafiri na sisi tulienda sisi tulifanya paredi la dunia. Sisi tumefanya paredi la kisasa.
Na gari ya ubingwa.
Gari ya ubingwa.
Sasa kuna story kwamba Young Africans mlibuki lile gari ili Simba asiende kulikodi.
Kwa hiyo sisi ndio wenye gari.
Pia za ndani ni kwamba Yanga mlizuia lile basi ili Simba asiende kukodi, mkalilipia tena.
Tumezuia wapi? Yanga wamelilipia lile gari na ndio maana limesafiri mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya nani? Ya Yanga Afrika.
Wapi Uganda?
Lile limetoka Uganda mpaka hapa. Yanga Afrika wamekodi. Unasemaje sisi tumewazuia Simba wasichukue gari?
Ilikuwepo.
Lilikuwa wapi?
Bado halijaondoka.
Kwa hiyo maana tuwaletee sisi hapa. Si wangeenda kukodi Uganda.
Nikasikia za ndani inasemekana mlizuia gari ile.
Tuzuie si gari yetu. Yanga waliweka booking yao ya gari. Sawa? Na gari likaja kwa ajili ya Yanga. Hivyo wewe unasema Simba waliweka booking. Simba analijua ile gari inapatikana timu gani? Simba lini walifanya paredi na gari kama lile? Simba miaka ya nyuma walikuwa wanachukua kombe, walikuwa wanafanya paredi kwenye Chai Marage. Si ushaelewa? Kwa hiyo yale masuala ndani ya ardhi ya Afrika Mashariki na Kati, yale masuala anafanya Yanga peke yake. She wangu, hakuna paredi unafanya wachezaji wanaenda kupanda bodaboda. Hakuna paredi hilo. Yaani unafanya paredi wachezaji wanaenda kupanda bodaboda. Wametia aibu ardhi ya Tanzania. Wasipate shida na wasipate tabu. Wao na Yanga wapo karibu, sio mbali. Angalia polisi Kenya wamekuja kupata elimu. Na wao milango ipo wazi waje kupata elimu, wasione aibu.
Elimu ya nini sasa kwa Simba?
Ya uendeshaji paredi inaendaje? Paredi huwezi kwenda kumalizia Coco Beach. Sio kwenye klabu ya Simba. Kuna mashabiki wengine wametoka mikoani pale wamekuja kwenye paredi, hawajui klabu ya Simba iko wapi. Lazima paredi iende kuishia kwenye klabu kwa sababu wananchi waione klabu yao.
Si walipita Msimbazi pale?
Wamepita saa ngapi Msimbazi? Wala hawajapita Msimbazi babu wali bwana, mbona napenda kuwapendelea? Wametoka zao airport, wameenda kukata kwa mkuu wa mkoa Jangwani, Msimbazi hapo huko Coco Beach wanaendaje? Wamekula hivi, Salenda wameondoka zao.
Sawa. Umesikia vitu vingi sana ambavyo ameviongea kwa upande wake. Wewe una maoni gani? Sisi tukiwa hapa wawili tunazungumza na Nasoro, nawe una maoni yako ambayo unaweza kutuachia hapo chini kwenye upande wa comment. Subscribe YouTube channel yetu na interview hii inapewa udhamini mnene sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Fika katika matawi yetu kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 4 usiku. Tuko wazi sehemu zote, Buguruni pale Rozana, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Kigamboni pia unaweza kusogea pale Kigamboni Kibada Shule au Kigamboni Mikwambe Maliasili na Tuangoma kwa Sako.
Tembelea Instagram page @officialjrmtita_unisex, Facebook ni JNR Mtita Unisex Saloon. E bana, bei zetu ni nafuu sana na inawezekana kuna mteja akawa anatembea au anafika katika matawi yetu, lakini kuna huduma ambazo anaogopa kuzifanya. Basi nakushauri leo ukafanye huduma, kwa sababu zote ni bei nafuu, lakini kiukubwa utashauriwa kitu gani ambacho unaweza kukifanya kutokana na aina ya ngozi yako, iwe huduma ya ngozi kama facial au huduma ya scrub. Sisi tunakukaribisha sana na tupo kwa ajili ya kumpendezesha mteja wetu, kwani fahari yetu ni kuona mteja wetu akiwa amependeza.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha mwonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo fasta kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.